Ndiyo. Siku ya leo kwanza kanisa letu wenyewe waliingia leo. Kanisa letu linaitiwa Bethel Pentecostal Church. Hiyo ndio kanisa letu. Wakati utakapoenda utasema ya kwamba niliingia katika kanisa la Betheli. Ndio kanisa letu, na tunakuwa na objectif yetu katika Mathayo 28:19 ya kwamba tuende ulimwenguni pote tukawafanye watu wote kwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo ndio misio yetu principal. Na hiyo hatukujitoea wenyewe, ni Bwana wa mabwana ndio mwenyewe aliweza kutoa hiyo. Yeye alisema ya kwamba amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kuna wenyewe wanapewa mamlaka tu duniani. Mapuissance zenye tuko nazo tunajua kama Amerika iko na mamlaka mkila nchi yote duniani, lakini haina mamlaka mbinguni. Mwenye tunaamini na mwenye alitutuma, yeye iko na mamlaka mbinguni na duniani. Anasema hiyo katika hiyo Mathayo 28:18. Nimepewa mamlaka yote. Yule ndio mwenye anatutuma twende tufanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa mwenye atafanya mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, sherti kwanza naye awe mwanafunzi, si vile? Amekwisha kusoma na anajua atafanya mwingine kuwa aje mwanafunzi, sivyo? Hawezi kufundisha mtu wenyewe wewe haujue. Na ndiyo maana Mungu akiangalia katika jicho ndani ya makanisa ataona bapastere bengi hawayakuwa wanafunzi wa Yesu. Na ni mchungaji, ni revera, ni apotre, lakini hayakuwa mwanafunzi wa Yesu. Anaangalia ndani ya kanisa, labda wengine wanajitapa, sisi tunaingiaka ngapi? Tunaingiaka 2000, misa 4, misa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini ile misa zote kuko wanafunzi wawili tu. Lakini watu wanajipiga kifua. Lakini mwenye kazi anaona bado hasijaona mwanafunzi kule. Sasa sisi tumepewa ile misio ya kwenda kufanya wengine kwa wanafunzi, ni sherti kwanza sisi wenyewe tuwe wanafunzi wa Yesu Kristo. Haleluya. Na mwanafunzi wa Yesu Kristo anastahili kuwa namna gani? Ndio tunaenda kuona sasa. Haleluya. Kwanza upokeapo neno la Mungu, wakati unapokea neno la Mungu, wewe mwenyewe unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, wakati unapokea neno la Mungu, unapita unatambua makosa yako, unapita unatambua dhambi zako, unapita unatambua udhaifu wako kupitia neno la Mungu. Hapo hapo unapita unatubu. Haleluya. Mwanafunzi wa Yesu Kristo, kitu cha kwanza anapopokea neno la Mungu, akisikia, anaona ya kwamba kweli walitaja kwa hiyo udhaifu wangu, sherti akuje atubu. Kwa sababu wakati ataenda ambia mwingine, atasema na mimi nilikuwaka hivi. Tunasema ya kwamba wakati unapokuwa mwanafunzi, wakati unasikia neno la Mungu inakugusa, unakuja neno la kwanza unatubu. Wakati atakapotubu kwa kwenda kuleta mwingine kwa mwanafunzi na iko mwa hiyo jambo iliyotubu, utamwambia na mimi nilikuwaka hivi, lakini wakati nilipotubu Yesu alibadilisha maisha yangu na hivi niko huru. Jambo la pili, utakapohuzunishwa na dhambi utendalo, hapo ujue kwamba uko unageuka kwa mwanafunzi wa Yesu. Kuna wengi wanafanya dhambi lakini haiwapatie hata susi, wanaona tu ni kawaida. Kutukana ni kawaida, kwenda kufanya washerati ni kawaida, Wengine anaona ni kawaida tu, kusema uongo ni kawaida. Wakati ungaliki hivyo na haujakuja kutubu, bado yafikirilia. Kwa hiyo mwanafunzi mzuri wa Yesu, unapoingia katika, unapoteleza, unaingia ndani ya dhambi, sherti ukuwe na majuto ndani ya roho yako. Wakati unakuwa hivyo, ujue kwamba uko mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Sherti mwanafunzi wa Yesu ajutie kweli. Mungu akikuja leo nitaenda wapi mie? Acha niende nitubu. Haleluya. Mwanafunzi wa Yesu Kristo ni kufanya maamuzi ya kuacha tabia mbaya. Kuna watu wanaishi na matabia mbaya. Ni Mkristo amesema amekwisha kupata wokovu, lakini ana tabia mbaya. Akikutombokea hapa utakimbia, lakini tukiimba hapa ataimba naye, tukiruka ataruka naye, lakini angali na ile tabia mbaya ya ukali. Wakati utamrejea ndugu, mtu wa Mungu akalaki hivyo, anakuambia hapana, njoo kisi nakalaka hivyo tangia nizalio, njoo kisi nakalaka. Njoo kisi unakalaka, lakini ukiwa na Yesu atakubadilisha, hautakuwa tena hivyo.
Amena.
Kwa hiyo kutubu. Kutubu. Haleluya.
Amena.
Hapa tuko tunasema wafuasi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, si ndio misio yetu? Tulete wengine kwa Yesu. Tutawaleta aje na sisi wengine hatujakuwa kwanza hapo? Na njoo sasa vipengele tuko tunaona hivi. Wengi wanaingia kanisani, tunafanya louange na adoration, tunarukaruka, tunatabiri, tunatabiriana na tunarudia nyumbani. Mungu anasema watu walifanya kazi gani? Mbona kuna hata mwanafunzi wangu mmoja mule? Lakini kumacho yako chuko kipofu, unaona ya kwamba sisi ndio tuko kutoka. Kwanza tunaingiaka wisa. Kwanza pastor wetu anavaa koti ya demi. Kwanza nini na nini? Kipofu. Mtu anapoamua kuacha dhambi kikweli pasipo kurudi tena, yule ndio mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Unapofanya dhambi na unakuja kutubu na usirudi tena, hapo uko mwanafunzi wa Yesu. Utaenda kuambia wengine, wewe unaona mimi sigareti kweli nini? Nilipimaka yangu yote nikanishinda. Dawa ni hii. Uende pale mbele ukiri, useme tangu sasa, ewe sigareti na kuacha, Yesu tawala maisha yako, na wakutilie mikono na utaona vyote vitaisha. Haleluya. Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kutubu na kuacha. Hapana leo unatubu, kesho tena unarudilia hivyo hivyo. Leo unatubu, kesho unarudilia hivyo hivyo. Ujue ya kwamba hauko mwanafunzi wa Yesu. Haijali cheo yako. Oh, niko pastor, niko revera, niko nani, haijali hiyo. Wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu ni mwenye anafanya dhambi, ama akianguka mdhambi akitubu, hasirudi tena ndani ya matope.
Amena.
Haleluya.
Amena, amena, amena.
Haleluya.
Amena, amena.
Na hii kwa mwanafunzi wa Yesu sio jambo rahisi. Ni kufanya maamuzi magumu, ni kufanya mambo magumu. Utaona iko magumu kabisa. Kwa mfano, mimi niko mkina Ni magumu, ni maamuzi magumu. Naacha hiyo mapesa wananipatiaga, unajua kuacha pesa, naacha hiyo mapesa, nasema tangu sasa potelea mbali na pesa zako, mimi namfuata Yesu Kristo. Ni maamuzi magumu. Haleluya. Wewe labda ulienda kwa tate yako akakuchanja chanja, akakupatia kitu na tia ndani ya pantalo ama ndani ya kikwembe, ase mtoto wangu usione Bulaya wanauanaka, tia huko. Ndio mfuasi wa Yesu Kristo. Tangu sasa ewe herizi, toka, nitachungwa na Yesu Kristo. Ni maamuzi magumu. Haleluya. Ni maamuzi magumu. Lakini baada ya ile maamuzi magumu ndio utapata raha sasa. Ndio utakuwa huru sasa. Ndio Mungu atakonsiderea kwamba wewe uko mtu wake. Haleluya. Ho, mie kama sikunye chupa tatu sinapataki usingizi. Fanya ile maamuzi magumu, acha kunywa ile chupa tatu. Utubu, unasema tangu leo ewe chupa wende kuzimu na mpokea Yesu. Yeye ndiye maji ya uzima, nishamkinywa yeye sitaona kiu tena. Haleluya. Ni maamuzi magumu. Lakini pamoja na maamuzi magumu ndio kwenye kunakuwa raha. Ndio kwenye kunakuwa amani. Utakuwa na amani kabisa. Haleluya. Neno mfuasi wa Yesu Kristo. Tunahitaji kanisa letu la Betheli, kila mmoja awe mfuasi wa Yesu Kristo mwenye kukamilika. Haleluya. Kama vile wa mitume wakati walipokuwa wakihubiri wanasema wale ni Wakristo, wale ni watu wa Kristo wale. Na nyinyi wakati mtakapopita waseme wale ni wa Betheli wale. Wanaona matendo yenu jinsi ilivyo. Haleluya. Haleluya. Ndio. Mtu mwana tusomea katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 8 47 mpaka 49. Wafalme wa Kwanza. Nani kuna kitabu ya Kiswahili hapa? Wafalme wa Kwanza sura yake ya 8 mstari wa 47 tesha mpaka 49. Kamata maike baba. Na twende polepole.
Wafalme wa Kwanza sura 8 mstari kwa
Ndio. Wa 47 mpaka 49.
47 mpaka 49 nasema, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amena.
Basi wakijirudia nafsi zao katika nchi ile
Polepole. Basi wakijirudia nafsi zao katika nchi hiyo,
watakayochukuliwa mateka,
watakaochukuliwa mateka,
wakitubu
wakitubu
na kukusii katika nchi yao waliochukua mateka,
na kukusi katika nchi yao waliochukua mateka.
wakisema, tumekosa,
Tumekosa. Simama kwanza pale. Tumekosa. Kuwa mfuasi wa Yesu ni mwenye kujichunguza kama umekosa, kama hukukosa. Na kama ulikosa uwe tayari kusema nimekosa, niende nikatubu. Haleluya. Endelea.
tumefanya ukaidi,
Tumefanya ukaidi,
tumetenda maovu.
tumetenda maovu.
48.
Ndiyo.
Watakaporejea kwako kwa mioyo yao yote.
Watakaporejea, Watakaporejea kwako kwa mioyo yao yote. Simama kwanza pale. Wakati unapokuja kutubu, ukuje na mioyo yako na nia yako yote, ukuje kutubu. Haleluya. Ukuje kutubu na nia yako yote na mioyo yako yote na akili yako yote.
Kuja kutubu.
Na kwa nia zao zote katika nchi ya adui zao
Ndio.
waliowachukua mateka, wakikuomba kwa kuikabili nchi yao uliowapa baba zao, na mji huu uliouchagua, na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako.
Ndio.
29. Basi uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni, makao yako, ukaitetee haki yao. 50.
Hapana, basi.
Amen.
Amen. Asante. Watakapokuja mbele zako na nia zao zote na akili zao zote, wakikuja kutubu, basi uwakubali na uwatimizie haja yao. Haleluya. Hapo njo Mungu atatumika na wewe sasa. Njo tunarudia nyuma kule ku Mathayo 28:19, enendeni, utaenda na uko hai. Enendeni mkawafanye wakati umekwisha kufanya hivi vyote hapa. Haleluya.
Amen.
Juu hautaenda fundisha mtu wenyewe hauko. Sisi hatuko wale aseme unifuate tu wenyewe nasema na usifuate. Tutakufuata na wenyewe unasema na wenyewe uko. Vyote tutakufuata.
Amen.
Haleluya. Vyote tutakufuata.
Amen.
Hautasema usiibe na mimi niko mwizi, hapana. Hiyo ni kudanganya. Kwa hiyo tutakapotubu dhambi zetu, tutakapoacha maovu, Mungu wa mbinguni atashuka ndani mwetu na atatumika pamoja na sisi.
Amen.
Pasipo kutubu, Mungu hawezi kutumika na sisi.
Yeah.
Na hiyo verse tulitia 28:19 Mathayo haina kazi, iko na wengenayo.
Yeah.
Ndio maana niliwaambia kwamba kuna makanisa mengi mengi banajaa watu, lakini kwa wanafunzi wawili ama watatu,
Yeah.
na wengine makoti na msalaba na vinini huku zero. Mwanafunzi ni mwenye anatembea ndani ya mapenzi ya Mungu, mwenye anajua kutubu. Huyo ndio mwanafunzi. Ndio utenda ambia ule mataifa atubu, juu na wewe ulitubu. Tena utakapotubu usirudilie rudilie tena. Kutubu ni kuacha tabia zako mbaya, ni zamani kule, lakini kwa sasa umekwisha kutubu, unakuwa na mambo mapya. Ni Kristo ndiye anaanza kutawala maisha yako. Haleluya, haleluya! Kuwa mfuasi wa Yesu Kristo ni kujikana mwenyewe,
Amen.
ni kujikana.
Yeah.
Unatoka kukazi na usingizi, lakini unasema naenda kufagia kukanisa. Ni kujikana. Michoko na michoko, lakini hapana, nitaenda tu repetition. Ni kujikana.
Yeah.
Miguu inaluma na kiuno, lakini nitaenda tu. Ni kujikana. Kwa mwanafunzi wa Yesu ni kujikana. Ukifata mambo ya dunia, aseme unaona mimi nachoka. Kama pa Amerika, siku gani yenyewe utachokaka? Siku zote utachoka, siku zote utatumika. Lakini kwa mfuasi wa Yesu ni gharama, ni kujikana. Eti mwenye anataka kunifuata auchukue msalaba wake na nifuate.
Yeah.
Mateso yako yote, magonjwa, manini, makutukanwa nini, unamfuata Yesu tu. Huyo ndio mwanafunzi mwenye ataenda kufanya wengine kuwa mwanafunzi. Haleluya!
Katika Isaya 57:15, kitabu cha Isaya, nabii Isaya 57 mstari wake wa 15.
Isaya 57 mstari wa 15.
Mstari wa 15 baba.
15.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amena.
Maana yeye aliye juu,
Maana yeye aliye juu,
aliyetukuka,
aliyetukuka, anakuwa na utukufu tele.
akaaye milele,
Akae milele, abadilike yule.
ambaye jina lake ni mtakatifu,
Oh, Mungu aliye juu.
asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka,
Anasema hivi, mimi nakaa pahali palipoinuka juu.
palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti mimi nakaa pahali pa juu, lakini niko pamoja na yule mtu na yule mfuasi wangu mwenye anakuwa na roho ya kutubu na kunyenyekea. Haleluya.
Amen. Amen.
Mungu yuko pamoja na mtu mwenye iko na roho ya kutubu na kunyenyekea.
Amen.
Unapoingia ndani ya dhambi, utubu, unyenyekee, ukuje mbele za Mungu utubu. Seme Mungu, hii dhambi hii imekwisha kunisumbua, leo nakuja mbele zako ili niwe mfuasi wako. Leo nakuja mbele zako ili nitangaze injili yako yenye ulisema tena tufanye wengine kwa wanafunzi. Baba, natubu dhambi hii, dhambi ya ukali inanisumbua, dhambi ya wizi inanisumbua, dhambi ya uongo inanisumbua. Mimi ni msharati sana wa ajabu. Baba, unisamehe ili niweze kufanya kazi yako, nilete wengine kwako.
Amen. Asante.
Mimi ni muleta wengine uongo.
Huruma.
Mimi ni mwivu. Baba, unisamehe.
Huruma. Yeah.
Tumika pamoja nami ili nilete wengine kwako.
Amen.
Roho ya kunyenyekea. Huyo ndio Mungu wa mbinguni anayeishi mahali pa juu, anatumika naye.
Amen.
Haimaanishe cheo yako ya kikanisa, haimaanishi cheo yako ya nchi. Mungu anatumika na watu wa kunyenyekea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 mstari wa 17 inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakapotubu, hautakuwa tena ule wa zamani, utakuwa mtu mpya mbele za Mungu. Mungu atakuona wa mpya, kwani ile ya kale yote yamekwisha, yametoweka. Ile kiburi umekwisha kuitubu, vile vya zamani vile, ile kasarau litubu, ile kwenda kwa fumu litubu, ile kujichanja chanja vitu ya ovyo litubu. Sasa unakuwa mtu mpya katika Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. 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 Asante.
Inabidi Betheli tuwe wanafunzi wa Yesu Kristo.
Amen.
Betheli tuwe wanafunzi wa Yesu Kristo. Tulete wengine kwa Yesu. Inabidi kwanza sisi wenyewe tujiangalie, tutubu ili tulete wengine kwa Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hii ni wakati wako mzuri sasa. Nakiwaza sote hapa tunapenda kanisa letu na sote tunapenda Mungu.
Na kama tunampenda Mungu, tunapenda wengine wakuje kwa Mungu. Hawawezi kutufuata jinsi tulivyo. Mimi najijua jinsi niko na wewe unajijua jinsi uko. Lakini neno la Mungu linashuka leo ya kwamba tukuje tutubu ili Mungu atumike pamoja nasi, tulete wengine kwake. Na tukileta wengine kwake, haleluya, tukileta wengine kwake tutapata thawabu, tutapata taji ya uzima, tutaishi maisha ya milele, maisha yasiyokuwa na kifo, maisha yasiyokuwa na mastress, maisha ya milele ya mzuri. Kwenye utaona tena makayulu kampiga kupua akakufa. Ule baba mwenyewe alikuwa jana, ule. Haujue. Oh, ule mtoto alikuwa anaenda kwa masomo, mwenzake tu akamfanya hivi najua alikufa. Ule mtoto alikuwa naye jana, haujue. Mwenye anajua ni Mungu mwenyewe. Siku yako ni leo, ungali mzima. Siku yako ni leo, utubu ili ukuwe mwanafunzi mzuri wa Yesu Kristo. Ya, mtanisamehe kidogo leo nikashindano. Lakini ndio uzima wa milele. Ndio uzima wa milele. Ndio uzima wa milele. Ndio uzima wa milele. Ndio maana niliwaambia kwamba Mungu anapoangalia makanisa, kuna kama kanisa wanaingia mara 4, mara 3, mara 5, mara 6, mara 7, mara 8, wanatosha masadaka, watu wanacheza, lakini Mungu yuko anachungulia. Kweli ndio misioni ilipana hii kweli. Basi bila kukawia, neno nashuka kwako leo. Usijione ama ujisikie haya. Hapa tuko mbele za Mungu. Unapenda kuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu Kristo? Kuja hapa mbele tukuombee. Kuja tukuombee. Hatutaitana kwa nyimbo. Haleluya. Oh, mtumeka nyimbo kusudi watu waangalie. Hapana. Tumekusha kusikia. Shimama ukuye. Haleluya. Tena usisikie haya. Hakuna mwenye atendeaka mwingine. Unapenda kutumikia Mungu, unampenda Mungu na ulianza tangia mtoto, lakini kuna kitu na kusumbuaka. Sitaki uhitaji umwambie Mungu wako mwenyewe. Kuna kitu na kusumbuaka. Unataka kaiacha lakini haiachiki. Leo inatoka kwa jina la Yesu Kristo. Leo utakuwa tena kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo. Shimama sasa ukuye. Usisikie haya. Kuye. Shimama. Shimama ukuye. Hey! Ya kesho au ya juu. Ya leo njoo yako. Unataka kutumikia Mungu katika haki na kweli, kuna kitu na kusumbua, karibu uje tukuombee.